Kwa mara ya kwanza, mimi sio, narudia, mimi sio mchimbaji, sijawahi kuwa na interest na uchimbaji, pamoja na kwamba nimezaliwa na kukulia Arusha kwa wachimbaji, kwa sababu nimewahi kuona watu wakifilisika baada ya kutajirika. Nikauona uchimbaji ni mahali panapozalisha majina makubwa ya masikini baada ya kuwa matajiri. Nimekuwa na uoga sana, lakini leo kuna akili mpya inaongezeka kwangu kwamba kama tutaondoa zile dhana za zamani ambazo pengine umesema, na wakati mmoja kuna panelist mmoja alisema hapa, madini sio uchawi, ni utaalamu. Tulikuwa tunaamini kwamba kama hujakwenda na kifupa cha kitu fulani, ngozi ya kitu fulani, hujafanya jambo fulani, kwamba kuna mambo hayawezi kwenda, lakini tumesahau kwamba utaalamu unaweza kutufikisha mbali. Kuwa na mfuko wa pekee wa uwekezaji wa mitaji kwa ajili ya kuendeleza sekta ya madini ni jambo ambalo linastahili kuungwa mkono kwa nguvu zote sana sana sana. Alikuwa anatoa mfano wa kuwa na kiwango cha fedha, nirudie, cha kiasi chochote ambacho unaweza ukadhani ni kikubwa. Uwekezaji wa katika madini, hicho ambacho nilikuwa nikisema watu wanafilisika, kuendesha mgodi. Wakati huo nilikuwa naona nikiwa Arusha kwa wazee wangu kule, kina John Jango, kina Papa King na wengine, unaona namna ambavyo kila siku unawekeza fedha kwenye mgodi, unakopa fedha kuwekeza, mpaka inafika mahali unaanza kuuza asset, unaendelea kuwekeza miaka mitatu minne, alafu baadaye ikija itakaporudi unataka tena miaka yako mingine mitatu minne kutafuta. Lakini leo unaweza kuwa na kiwango cha fedha kiasi fulani, na mwenzako naye akawa anacho na mwingine akawa anacho, mkawekeza pamoja, then you move. Hili linaweza likakufanya ukawekeza katika migodi mitano, sita, minne, miwili, mitatu katika nchi moja, mbili, tatu, ikawa ni mfumo wa kitaalamu wa kuchimba, lakini katika mfumo wa uwekezaji. Hili likifanyika, tunaweza kwenda mbele mbele zaidi ambapo tunakwenda sasa, ambapo watu individual wanachimba, mfuko mmoja wa mtu mmoja unategemea kuendesha mgodi, kuzalisha, lakini mwisho wa safari anapoishiwa mtu mmoja, tunaishiwa wote ambao tunategemea mgodi ule.
Mzizi wa umaskini kwa taifa hili linalokadiriwa kuwa na at least utajiri wa zaidi ya 60% ya rasilimali madini na maliasili ni ufinyu wa vyanzo vya mitaji na utaalamu na taarifa sahihi za kitafiti. Hivyo basi tumeamua kumpiga nyoka kichwani na kuchukua hiki kikombe na kukifanyia kazi. Kama mnavyofahamu, Mama yetu Samia Suluhu alikuwa Dubai kwa ajili ya COP28 na dunia inapambana kuondoa hewa ya uviko, na Afrika ni mchangiaji muhimu sana katika hili, kwani bara la Afrika limebeba zaidi ya 62% ya madini yote tuliyonayo duniani. Lakini licha ya kuwa na rasilimali nyingi, vyanzo vya ufadhili bado ni vichache, na hivyo kusababisha miradi mingi sana ya Watanzania, ya Waafrika kufanyiwa utafiti nusu na kutokuendelezwa. Ufadhili huu huwa ni mdogo sana kwa sababu ya ukosefu wa ujuzi, hatari zisizopunguzwa na upatikanaji wa taasisi sahihi za kifedha zenye uwezo wa kukopesha na kuendeleza hii miradi. Mfuko wetu wa uwekezaji madini wa Afrika unalenga kualika wawekezaji binafsi, taasisi za kifedha na zisizokuwa za kifedha, makampuni, ofisi za kifamilia, mifuko ya hisa ya ndani na nje ya nchi kuwekeza katika mnyororo wa thamani madini. Tunachangamkia sana fursa za uchimbaji madini zinazopatikana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia katika nchi zinazotuzunguka kama Uganda, Malawi, Na DRC na nchi nyingine nyingi za Afrika.